Yaani hakujua kabisa kama tunafahamiana, na of course hatukuwa tunafahamiana.
Yes, ilikuwa nimemuona tu kidogo.
Wakati tunatoka pale, she was the first kusema kitu cha kwanza kwangu.
Ndio.
Akaniambia, actually kituo tulikuwa tumechagua kituo cha Kongwa.
Yes.
Mlangoni tunatoka akaniambia Kongwa mate.
Maanake hapo tunazungumzia mko Morogoro au mko kwenye ofisi?
Bado tuko ofisi ya waziri mkuu kitengo cha ajira.
Dodoma.
Oh, yeah.
Siku ya kwanza, neno la kwanza akanisemesha Kongwa mate.
Kongwa. Kongwa Meti, wow. Woo!
Basi nami nikaitika pale, tukacheka kidogo, ikaisha hapo.
Kisha.
Next time tunakutana tuko training Morogoro.
Dada Grace, hiyo siku unaona kabisa unapomwambia, kuna neno moja ulimwambia kaka Abran kwamba Kongwa Meti, kuna chochote ulikuwa umeanza kuhisi labda kuhusu wewe na yeye?
Hapana.
Kia Mungu.
Kabisa, kwa sababu nilipangwa mara kwanza nilikuwa nimepangwa Manyara.
Oh yeah.
Yes, sasa nikapiga hesabu nikaona kama Manyara ni mbali. Na mimi nilikuwa natamani narudi weekend Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa amemention Kongwa nikasema kumbe kuna possibility ya kuwa karibu. Nikajaribu nikaangalia angalia huku nanili kwenye nika Google huko nikaangalia distance ya Manyara na Kongwa, nikaona Kongwa ni karibu.
Yeah.
So nika opt Kongwa. Lakini sikuwa nimefikiria chochote. Hata ninavyoenda kumsalimia pale nje, maana alikuwa ametangulia mbele yangu, mimi nikafuata kwa nyuma, nikamuita Kongwa, akageuka, tukasalimiana, hamna aliyechukua namba. Ikaisha. Kila mtu akapotea njia yake. Mpaka kwenye training.
Aseme na ukweli, lakini aseme na ukweli.
Ehe.
Huyu kuna kakitu alishakaona.
Ah.